Ninaomba nimkaribishe Bishop Emmanuel Masanja aka Mkandamizaji. Na ukisikia aka sio tusi wala sio neno la mtaani, neno lipo kwenye kamusi. Maana wakati mwingine ni upungufu wa elimu watu wanakosa. Ukisikia mtu anasema aka, kanisa leo anasema na aka. AKA ni kifupisho cha also known as, pia anajulikana kama, ndio AKA. Haleluya. Mkandamizaji. Karibu mtumishi wa Mungu tupe.
Hebu walionuna na wanyamaze na wasalimie ambao hawajanuna. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofurahia kazi ya Mungu inapoendelea wampigie Yesu makofi na vigelegele. Binafsi leo imekuwa siku ya furaha sana moyoni mwangu kuiona kazi ya mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Mathias pamoja na mke wake inaanza mahali hapa. Hii ni furaha kubwa sana kwa sisi tunaoipenda kazi ya Mungu. Na natamani watu wa Mungu muelewe ya kwamba sisi kama watumishi wa Mungu ambao Mungu ndani yetu ameweka vitu vingi, tunapataka wakati fulani wa kujaribiwa sana na watu kutokana na vile ambavyo Mungu ametubariki navyo. Mimi binafsi najua, mimi kama askofu, na nikisema askofu kuna mtu anasema sijasikia vizuri au amesemaje, amesemaje? Kwa sababu wewe kanisani kwenu mmezoea li askofu ni lazima liwe yani fulani hivi, yani akitembea unajua bishop ndio huyo anakuja. Sasa unaposikia huyu ni askofu na anaonekana kama hivi, unaona kama haijaeleweka vile vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Au tunaposema mchungaji Emmanuel Mathias, mchungaji Pilipili, kwako haiclick. Ndio sababu wakati mtumishi wa Mungu anashare matangazo kuwaalika watu kuja hapa, tulikuwa na kundi kubwa la watu ambao wanatumiwa kabisa na mapepo kuanza kucriticize na kuwaaminisha watu kwamba hapo hakuna kanisa na hapo hakuna mtumishi wa Mungu. Si mmeona hizo comments? Lakini wewe uliyekanyaga hapa umeonaje wakati amesimama? Haleluya. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu aliyewaita kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 30, maandiko yanasema wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, sio leo. Hawa watu wanaona hii ngoma leo inaanza hapa. Biashara ya kuchaguliwa kwako haijaanza leo. Ni vile tulikuwa tunakwepa kwepa, ni vile tulikuwa tunatafuta excuse. Sasa leo huduma imeanza, watu wananuna. Mlitaka huyu mtumishi afungue nini na ngulo, ili sasa watu wawe wana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia mtumishi wa Mungu Emmanuel Mathias MC Pilipili, utakuwa unaelewa kabisa sio type ya mchungaji anayekuja kutafuta hela, kwa sababu kila wanachotamka huko ni wameenda kupiga hela, ni wameenda kupiga hela. Mpaka nashangaa hao watu wanaosema tunakujaga kwenye ufalme kupiga hela, mbona wana maisha magumu na hawafungui wapige hizo hela? Haleluya. Sasa mimi tangu nimeanza huduma, nikutie moyo tu mtumishi wa Mungu, kazi ya Mungu tunapoianza, si unaona kundi kubwa la watu, inawezekana kabisa kutoka kwenye hili kundi ibada zinavyoanza mahali hapo wakapungua. Wakipungua haina maana kusudi la Mungu ndani yako limepungua. Haleluya. Kuna wakati Mungu anawaleta watu kama mashuhuda, halafu kuna wakati Mungu anawaleta wanafunzi wanaotaka kujifunza na kuukulia wokovu na kuendelea na safari hayo maisha. Na nikwambie nilicho experience kwenye huduma, nime experience kitu cha tofauti. Kwenye huduma Mungu ndiye anayeleta watu, na Mungu huwa analeta watu kwa kusudi maalum. Hapa leo tunaianza kazi ya Mungu. Hapa tulipo, huu ukumbi sio wa kanisa la Love Church. Huu ni ukumbi wa hoteli ya Kebis, umekodishwa, unalipiwa, unahitaji njurunju, sema njurunju. Unahitaji hela ili kubaki hapa maezi haya kuwaka. Now listen, kuna watu watainuka kusupport hii kazi ya Mungu. Halafu wakisupport miezi miwili, kuna wengine watasepa. Umenielewa mwanangu? Wakitembea hao waliosupport miezi miwili, haina maana ndio mwisho wa kazi ya Mungu. Wataenda hao kwa sababu Mungu huwa anainua watu kulingana na uhitaji. Watu watakuja wasapoti hiyo miezi miwili, wakienda hatuwalilii, maana waliletwa kwa nguvu ya miezi miwili.
Cha Matendo ya Mitume sura ya 3 pale kuna mwanaume mmoja anaitwa Anania. Maandiko yanasema wakati Sauli alipopata kuwa kipofu, alipoangushwa pale huyo bwana Paulo, maandiko yanasema akiwa kipofu Mungu akamuinua mtumishi mmoja anaitwa Anania. Akainuliwa Anania akasema nenda alipo Sauli kamguse ili apate kuona. Alipoenda akamgusa akapata kuona. Hakuna tena kwenye Biblia tunamsikia Anania alienda purposely kwa ajili ya kumsababisha jamaa aone na akatembea. Hakuna hata andiko moja ambalo Paulo anamlilia Anania, pale ulikuja ukanifungua macho huko wapi? Wanakujaga na wanaenda. Wakienda pia tunamshukuru Mungu. Amesema tushukuru kwa kila jambo. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuja hapa, hebu fanyika balozi wa hii huduma. Haleluya. Kwa sababu kama hautakuwa balozi, Mungu anasema mkikataa anainua mawe ya tangaza. Na unaona tumekuja nyomi hivi. Wewe unafikiri tungekuwa tunawasikiliza wale wanaotupinga, tuko wapi? Alafu nikwambia mtumishi, hutakiwi hata kupungua mwili, hutakiwi kukonda kwa ajili ya maneno. Haleluya. Yaani ingekuwa kwenye maneno ya watu tunatoboka, mimi ningekuwa cheke cheke au chujio. Vile maneno yanavurumishwa. Alafu wakimaliza kusema hayo maneno unapita hivi. Kwa sababu kwanza imagine mtumishi wa Mungu, angalia vile mama mchungaji, samahani kwa kushikia simu mara moja. Angalia vile simu ya mama mchungaji. Ni huyo anatafuta hela kweli za walokole. Macho matatu latest. Mama mchungaji anatumia kabla ya huduma. Yaani leo ndio siku ya kwanza hii huduma. Mama ana macho matatu. Kwa hiyo mkimuonaga na macho matatu as we go, usiseme ni mafungu ya 10 yenu. Walikuwa na hizi hela kabla na maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanataka tukiokoka sasa ndio tukonde, ndio wajue tuko rohoni. Tutembee suruali zina vitobo, viatu vimelika huku, tukijua haleluya, ndio mjue. Haleluya. Pigeni kazi ya Mungu. Ni furaha kumtumikia Mungu tukiwa na umri huu. Kuna watu wanafikiri utumishi ni lazima uwe umechoka, umechakaa, dunia haikutaki, umefukuzwa kwenye ndoa yako, umepigwa na gonjwa moja amazing ndio ukapona, ndio sasa acha nitumike. Biblia inasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni ni wa wenye. Ikizungumza wenye nguvu inazungumzia pia wenye hela. Sema hela. Lazima uwe na nguvu. Ukumbi huu tumekodi hapa kabla ya kanisa. Imetumika hela kabla ya ibada. Sema njurunju. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wanangu ambao mpo hapa, niwaambie hivi, sisi wazee tumeitwa kumtumikia Mungu. Maneno huwaga hayaturudishi nyuma. Na wewe uliyekuja kwenye ibada hii, fanyika kuwa sugu wa maneno. Watu wanapokuzungumzia ni kwa sababu wameona kuna kitu ndani yako. Mtumishi amefundisha, kuna nyota inang'aa. Nyota hiyo inapelekea watu. Biblia inasema mtu anaitwa Herode, mfalme, anakonda kwa ajili ya katoto ambako kamezaliwa. Day one anakonda, anapungua uzito. Jiulize kwako wewe, wangapi wanakonda, wangapi hawapati usingizi? Sisi tuko hapa, kuna watu wako mabibi zao wanaloga, wewe uharibikiwe. Ashukuriwe Bwana kwa ajili ya Love Church. Wataloga walogavyo, lakini wewe ni alirogekable generation. Mtu aseme amen. Sisi tuko hapa jirani, hapo tu jirani wanaume. Haleluya. Wanangu, kuna wanangu kibao hapa kutoka Free Church. Tukimaliza ibada Free Church, tunakuja kwenye dozi ya pili Love Church. Na mtu hatuambii kitu. Haleluya. Haleluya. Na tulipopiga vichwa, sisi tunapiga vichwa na watu wadogo. Kuna wengine ni wachungaji wakubwa, wazee, maaskofu, wananyosha vidole. Hakuna huduma hapo. Hakuna. Unamwangalia huyu bishop, unasema Mungu msamehe huyu mzee, hajui analolisema. Mnatugombeza sisi tunaotangaza habari za Yesu. Ni mara ngapi hao wazee wameenda kwenye madangulo kuwagombeza wamiliki wa madangulo? Sisi tunaotangaza ufalme wa Mungu wanatupointia vidole hivi wazee zimo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kama hujawa sugu kuna viwango uvuki. Ni lazima kuna watu unawavalia miwani ya mbao. Na Mungu anavyotupa neema, mtumishi, unaona hii Love Church ni Mungu aliiwekaga ndani yako, alikuwa anajua. Yaani wewe saa hizi hii Love Church ingekuwa chini ya mwamvuli wa machachi fulani, ushafukuzwa. Kitendo cha mama mchungaji kusuka ni kama vimauaua hivi, tayari wazee wana aje tulivyoona vile vimaua vya upande huu. Unajua kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa ramosaipokoforai. Just tu kutuvunja mioyo, just tusimtumikie Mungu. Yoshua anasema, ukisoma kitabu cha Yoshua anasema leo na ijulikane Mungu ambaye mtamtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Wachungaji, mnafanya kazi nzuri. Mbingu leo zimesherekea na Mungu ataleta watu, kwa sababu bado baba madangulo yana watu. Tunataka tuwavute hawa walioko huko waje kwenye ufalme wa Mungu. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Wanapoongezeka tunafurahi. Nataka niwaambie ninapomaliza kwa kusema, mama mchungaji, Mungu amewaita hivyo mlivyo, msipretend. Yaani mimi nitasikitika siku nikija kukuona mtumishi wa Mungu unapokuja kuhubiri hapo umekaza sura. Nitashangaa Mungu amekuita hivyo, alijua wewe ni comedian. Na tukiokoka Mungu asemi namba moja ati comedy. Njoo hivyo hivyo wachungaji, mimi nafanya degree ya theology. Unanielewa? Ukiwa chuoni unafundishwa unavyotengeneza sermon yako, unatakiwa kuhakikisha kwenye hiyo sermon una vitu ambavyo vinawafanya watu wanaenjoy ibada. Sasa wenzio wanafundishwa, we umepewa, tusivitumie hivi tuna kichaa. Hoji ni waigizaji, ni mchungaji gani aigizi? Wachungaji wanatembea kwa sababu ndipo Musa akifanya hivi anaigiza, ni haonekani tu kwenye TV, lakini wanaigiza wote. Ila sisi sasa tunaonekana kwenye TV ndio. Lakini makanisa si haya, si ninyi washirika mmekuja. Na huko nataka nikwambie leo kuna watu watapata nyongo zinakaribia kupasuka, kwa sababu walijua hapa hakanyagi mtu, lakini cheki hapa toshi. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, mahali hapa hapata tosha. Bwana akatuongeze maradufu kwa ajili ya ufalme wake. Waleteni wagonjwa, wenye shida, viwete hapa wanaanza kutembea, na wanatembea huku na smile. Ninataka ni mshukuru sana mtumishi wa Mungu Luvanda kwa ajili ya neema hii ya kunikaribisha na mimi niseme jambo hili, nami nimelisema lile lililokuwa moyoni mwangu. Nikwambie mtumishi wa Mungu, asante sana, kazi yenu ni njema. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutaneni tena Jumapili saa 8 hapa. Wanangu mliokuja leo msikose Jumapili ijayo. Waalike na wengine, waambie mahali hapa iko Love Church. Mtumishi wa Mungu amepewa maono, kazi ya Mungu inasonga, vibe kama zote, na Mungu wa mbinguni awatunze. Shalom, shalom. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika